Tunaendelea, muda wetu tunakwenda. Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu lijibiwe.
Mheshimiwa Mdee, umepewa nafasi, huna haja kuzama nani anajibu swali.
Naomba swali langu namba 208 lijibiwe.
No, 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 no. Sio kazi yako kuiuliza serikali ya nani anayejibu. Uliza swali, hata mimi nitakujibu. Uliza swali, usizame waziri wa fedha alikuwa hayupo pale.
Tatizo unaongeza. Mheshimiwa, naomba swali langu lijibiwe 208.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya mwaka 2023/24 umetoa maelekezo kwa maafisa masuul kuzingatia masuala ya jinsia wakati wa uandaaji, uwasilishaji, utekelezaji, ufuatiliaji na tathmini pamoja na utoaji wa taarifa za utekelezaji wa mpango na bajeti zao. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maelekezo hayo, serikali kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo ikiwemo shirika la Umoja wa Mataifa la Usawa wa Jinsia na Uwezeshaji Wanawake, yaani UN Women, inaendelea kushirikiana na serikali kujenga uwezo katika maandalizi ya nyaraka za sera kwa kuzingatia masuala ya kijinsia. Aidha, katika mwaka 2022/23 Wizara ya Fedha na Mipango imeunda kikosi kazi kwa ajili ya kuboresha mwongozo wa maandalizi ya mipango na bajeti ya serikali kwa jicho la kijinsia. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza hili swala sio jipya. Limeanza toka 97 kupitia TGNP. Mwaka 2000 serikali ikafanya mradi wa majaribio. 2010 kikaundwa hicho kikosi kazi anachokisema. Sasa kwa maelezo yako leo 2023 unasema kikosi kazi. Maana yake unatuambia kwamba serikali haiko serious, haiko tayari haijawa tayari bado kutimiza commitment zake za mikataba ya kimataifa iliyosaini. Sababu sio jipya hilo la kwanza. Hamko tayari. Lakini la pili, kwa kweli jambo la muda mrefu, hamuoni sasa kwa mwaka ujao wa fedha ni wakati mwafaka kwa serikali kupitia wizara yako kuelekeza kila wizara kuja na tamko la kijinsia katika upangaji na utekelezaji wa bajeti yake. Dhamira ni serikali ama wananchi wajue kila shilingi iliyopangwa, mwanababa amefaidika vipi, mwanamama amefaidika vipi, kijana amefaidika vipi, mlemavu amefaidika vipi. Ndio spirit ya hii concept. Sasa mdhani kama wizara ya fedha ambayo ndio muhusika mkuu, hamdhani sasa kwa mwaka ujao wa fedha mwelekeze kila wizara ije na tamko la bajeti la kijinsia?
Mheshimiwa Mdee, uliza swali, uliza swali. Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Halima James Mdee kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza, serikali iko serious. Naomba nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali iko serious na tuko tayari kufanyia kazi masuala yote na maoni ambayo yanatolewa na waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la pili, maoni yake tumeyachukua na tunaenda kuyafanyia kazi.
Asante.